Yes, leo niko hapa Memorial Park kwa hii transfer point ambayo ilikuwa imejaa takataka. Tunataka tuweze kuclear hii takataka, kisha tukae na viongozi wa hapa tuweze kuona vile tutawatengenezea MRF, Material Recovery Facility, mahala ambapo watakuwa wakikusanya ile mali yao inasortiwa vizuri, pia wao hata waanze kufanya recycling, kwa sababu most of the waste pickers wanadhulumiwa sana. Mabwenyenye wao wanakuja wananunua mali yao, alafu wanaenda wanauza kwa bei ya juu na wao wanawalipa kwa bei ya chini. Kwa hivyo tumekaa na hawa viongozi, tumekubaliana kwamba wa involve nyumba kumi, wa involve area chief, wa involve area DCC, ACC, wote watupatie request yao na vile wanataka mahala hapa paweze kutumika kwa ile njia ambayo inafaa. Tusiruhusu takataka inakuja inajaa huku ili ikose kubebwa. Tukikaa chini tukuwe na hiyo mpangilio, hawa vijana wanaweza jilea na ita create many job opportunities na pia itapunguza pollution. Sababu lengo letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika mazingira iko safi na wale vijana ambao wanajilea na hii taka wanajilea kwa ile njia ambayo inafaa, kwa sababu si watu wote wamesoma wakapata degree na si watu wote wataandikwa kwa kazi ya maofisi, na hata kuna wengine hapo wamesoma na hawajapata hiyo opportunity.
Kangemi imechafuka sana.
Kuna wengine walizaliwa kwa zile familia ambazo maybe walipoteza wazazi, wengine ni orphans, wengine hawana wazazi, so we have to support them. Na ndio nimesema kwamba tukuwe na good plan vile tutachunga mahala hapa, all the transfer points ama illegal dumping sites zile tutafunga within Nairobi County. Tutakaa nao viongozi tuwatengenezee MRFs so that tusitoe wakakosa lishe. Tukitoa iwe pia wao wataendelea kukula, lakini wakule kwa ile njia ambayo haichafui mazingira, na pia wao wenyewe wale kwa ile njia ambayo itajali afya yao, na pia waweze kujilea kwa ile njia ambayo inafaa. So what we'll do, ile kitu tutafanya vile tumesema, mwandike hiyo barua, muinvolve area chief, DCC, mkuwe na plan. Tukishapata na sisi tutafute mfadhili, partner. We have many partners ambao wanaweza kuwafanyia hiyo material recovery facility so that nyinyi wenyewe muweze kujilea hapo na takataka isikae hapo. Ikishamwaga, mkishatoa mali hiyo ingine tuna transport kwenda wapi? Dandora. Inakuwa ni rahisi. Na pia kule Dandora tunafanya nini ile plant kubwa ile yenye itakuwa ina generate sasa waste to energy, yaani uchafu inatengenezwa inakuwa umeme, inatengeneza mali mingi kutoka hapo, wanafanya recycling.
Hapo chonjo.
Si hiyo ndiko? So hiyo ni mpangilio tuko nayo. So acha tutoe hii, in the next one week tutakuwa tumeclear.
Sasa vijana watapata ajira.
Na nyinyi wenyewe sasa mchunge mahala hapa. Unaona?
Hivyo.
Mkishachukua mali ile ingine inatoa kama ni CBOs, mnakusanya, mnajikusanya, tujue siku fulani ndio mnabeba. Hiyo siku tunawapatia gari inakuja inafanya nini? Inabeba inapeleka nini? So that
Sawa.
Kangemi ilikuwa imechafuka.
Kangemi imechafuka sana.
Isikuwe kwamba takataka inakuja inarundikana hapo inajaa inakuwa ina create crisis. Sasa so nitaangalia, wacha tuongee na huyu chairman, tumekubaliana?
Bazenga.
Bazenga.
Operator.